Ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ja'alani Allahu wa iyyakum minal faizin. Ibadallah, kwa hakika Muislamu ni yule ambaye ametamka la ilaha illa Allah, na katika kutamka la ilaha illa Allah kuna sifa iman inapanda na inaongezeka mpaka mja anakuwa ni mu'min. Sifa ya mu'min, mja kuwa ni mu'min, iko juu zaidi ya jina la Uislamu, na ndio katika khitab za Qur'an na khitabu za mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mara nyingi utakuta zinaelezwa zile sifat za mu'min ambao imani yake imekuwa ni thabit. Na katika miongoni masifatul mu'min athabit, yar'a waqtahu, sifa za mu'min alikuwa na iman thabit huchunga zama zake na wakati wake. Fa inna zaman, hakika hizi zama na nyakati, mazra'atul mu'min, ulama wanakwambia ni makulima ya mu'min, ni shamba. Uhai uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni mazraa, ni wakati wa kulima. Wayabda'u alhasd, na mu'min huanza kuvuna kile alichokilima katika uhai wake, indama yugharghar fi sakarati almaut, wakati anakuwa katika gharghar, sakarati almaut, tayari pale mavuno yameanza ya makulima ulolima katika zama na uhai uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayara naimahu wa ridwanu rabbi, mja pale huona wakati wa sakaratul maut naima, zile neema za pepo na starehe na mazuri anaokwenda kukutana nao. Wayara ridwanu rabbi, anaona wakati ule wa sakaratul mauti radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku anaambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Almu'min yar'a waqtahu, mu'min huchunga wakati wake ili akavune kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati ni zama, thania wa daqaiq wa saa wa yawm wa shahr wa sana wa qarn, hizo ndo nyakati namna zilivyopangiliwa. Naanza na thania, dakika. Fa inna daqiqa thaminan lilmuslim, dakika moja ina thamani kwa mu'min. Mwezi una thamani kwa mu'min, siku ina thamani kwa mu'min, wiki ni wakati ule umekatika. Na mu'min ataweza kuvuna, kulima katika wakati yeye akijitambua yupo katika wakati gani na yupo katika zama gani. Sasa hivi nahnu fi Rajab, tuko katika mwezi wa Rajab. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika khutba yake, asema inna zamana kad istadara, hadithi alladhi rawahu Abi Bakra, asema inna zamana kad istadara, hakika zama zimezunguka, ka hayati yawm khalaqa Allahu as-samawati wal ardh, Kama vile siku ya mwanzo Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu na kaumba ardhi. As-sana tumeyasema mwaka 12 shahra, mwaka mmoja una miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ni miezi mitukufu. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana. Akaitaja Bwana Mtume Dhulqaada wa Dhulhijja wa Muharram, kisha akasema wa Rajabun Mudhar, na mwezi wa nne katika miezi mitakatifu ni mwezi wa Rajab, ambao wa Rajab baina Jumadei wa Shaaban, ni mwezi ulioko baina ya Jamadi mbili. Majina haya Waislamu wengi wengine hawajui Jumadi nini. Kuna Jumadul Ula na kuna Jumadu Thani, ni majina ya miezi ya Kiislamu. Kisha baada Jumadul Ula na Jumadu Thani ndio kunakuja unaingia mwezi wa Rajab. Baada ya Rajab ni Shaaban. Sasa hivi tuko katika tarehe 2 mwezi wa Rajab, na wenzetu wengine wameshika hisabu ya tarehe 3 mwezi wa Rajab leo hivi tunavyoambia. Kwa hivyo Rajab ni katika ashhurul hurum aliyoibainisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa mu'min anatakiwa ajue thamani ya wakati wake, thamani ya time yake. Madha fi Rajab, kuna nini katika mwezi wa Rajab? Ulama tarikh wanautambua mwezi wa Rajab kuwa ni shahrul intisarat. Huyu mwezi wa Rajab kwanza ni mwezi wa kunusurika kwa dini ya Kiislamu na Waislamu. Akhir ghazawati Rasuli sallallahu alaihi wasallam, vita vya mwisho alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ametoka yeye kama komando, na hakuna vita Mtume alitoka na jeshi lingi mno kama vita hivi vya mwisho, Ghazwatu Tabuk, vita vya Tabuk mwaka wa 9 wa hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwaje? Ilikuwa yani ni maandalizi ya Warum, an-Nasara, as-Salibiyuna, manasara hawa, maandalizi ya kupoteza na kuudidimiza Uislamu. Walivyojiandaa wakajiunda mpaka wakafika idadi ya jeshi 40,000. Mahadafu, lengo lao ni nini? Lengo lao ni kuja kuivamia Madina, kuisambaratisha Madina, kusibakie jani katika mti, ndio lugha walikuwa kutumia, kusibakie mchanga katika jiwe la nyumba iliyojengwa ya Madina. Alipopata habari hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona hawa Warum walioko katika ardhi za Sham wameandaa jeshi kama hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati ni mgumu, wakati wa jua kali, wakati huo mwezi wa Rajab, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandaa jeshi, wakajitokeza, likafika idadi ya jeshi watu 30,000. Hili ndio jeshi la mwisho lilokuwa lingi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatoka na jeshi kama hili, akakata masafa kuwaendea Warum mpaka akafika katika ardhi ya Tabuk, katika maeneo ya Tabuk. Alipofika pale ikawa hakuna wale, wakakimbia, wakapata hofu, wakapata utisho kusikia kwamba Muhammad kumbe sisi tutapata kumwendea yeye, yeye amepata habari, ametoka yeye kutujia sisi, wakaogopa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nusirtu birru'ba masirata shahrin. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi katika khawas nilizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimenusuriwa na utisho. Waislamu wamenusuriwa na utisho, sisi tuna utisho. Hii ni heiba yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala antupa. Tukijipanga kidogo tu, basi sisi tuna heiba, tuna utisho. Waliposikia Mtume yuaja na masahaba na jeshi limetoka, walikimbia, jeshi lao likasambaratika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifika pale hakuna vita.
Ikawa ni nasru kwa Waislamu. Mtume akaweza kuwarekomendia, kuwaandikia barua za kuwapa sharia na nidhamu zile anazotaka yeye katika ile miji. Hii ni intisaru al-awwal. Intisaru ya pili katika mwezi wa Rajab ni rujuu Baitul Maqdis, ni kurejeshwa Baitul Maqdis baada ya kuwa Baitul Maqdis ilikombolewa kutoka katika mikono ya Salibiyuna na Warum na Sayyidina Umar bin al-Khattab wakati wa khilafa yake. Baadaye ikarudi ikarejeshwa tena, wakarudi wakaivamia tena. Sasa kukawa na haraka ya kuikomboa Baitul Maqdis, ambao hii leo Waislamu wananyanyaswa hapo Baitul Maqdis. Ikawa ni intisar kwa Salahuddin al-Ayyubi mwaka wa 1187 kwa mwaka wa kalenda ya kimiladi, ambao leo tuko mwaka wa 2025. 1187 ndio mwaka Salahuddin al-Ayyubi aliikomboa Baitul Maqdis katika mwezi huu wa Rajab. Mwezi huu wa Rajab ni mwezi wa taslia, ni mwezi wa kumfurahisha na kumpumbaza mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume kifua chake kimebana na dhiki alizokuwa nazo kwa kufiliwa na mkewe Khadija, amekuwa na dhiki Bwana Mtume kwa kufiliwa na ammi yake Abu Talib. Mtume amekuwa na dhiki, ameenda Taif, watu wa Taif wakamkataa, wakampiga. Fashtadda dhiq sadr Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Mtume kifua chake kikazidi kuwa na dhiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia Mtume safari ya al-Isra wal Mi'raj tasliyatan lahu, kumpumbaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari hiyo ya Isra na Mi'raji ilikuwa katika mwezi huu wa Rajab. Madha shuria fi Rajab, kuna sharia zipi Muislamu azijue zilizokuwa zimewekwa kuwa ni sharia katika Uislamu katika mwezi wa Rajab? Kwa kuwa Rajab ni mwezi mtukufu, Uislamu umekataza vita katika mwezi wa Rajab. Tasema Uislamu umekatazwa vita katika mwezi wa Rajab. Ilikuwaje Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kwenda katika Tabuk katika mwezi wa Rajab? Hapa kuna aqwal katika ulama. Ile haikuwa ni kuenda, ilikuwa ni difaa, kwenda kuihami mji wa nini? Wa Madina. Haidifaa haikukatazwa, lakini vita, mapigano, we Muislamu kuanza na kuwasokwa Muislamu katika mwezi wa Rajab imekatazwa katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'an alipotuambia, yasalunaka 'ani shahri al-haram qitalun fihi qul qitalun fihi kabirun. Hakuna kupigana katika miezi mitukufu minne, hakuna vita. Na mwezi wa Rajab hakuna vita. Hadith alladhi rawahu al-Imam Ahmad katika Musnad al-Imam Ahmad asema, lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaghzu fi ashhuri al-hurum, hakuwa mtume akipigana vita katika miezi minne mitakatifu, illa an yughzwa, isipokuwa apige yeye vita, watu wamwanze yeye, basi mtume ndio hutukua khatu difaa, anaandaa maandalizi ya kujikinga na ule adui ambaye atakuja kuwavamia, kama vile ilivyokuwa katika vita vya nini, vya Tabuk. Mwezi wa Rajab, yanayopatikana katika mwezi wa Rajab juu yetu Waislamu, tumeshuruhishiwa istihbabu siyam, kufunga katika mwezi wa Rajab. Patiliza mwezi huu ufunge, kwa sababu al-ujuru tudhaaf, malipo katika mwezi wa Rajab ukifanya amali njema huongezeka, bil akhasi sawm. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalu siyam Baada siyami Ramadhan, funga bora mno. Wewe kama watafuta funga bora ambao baada ya funga ya faradhi ya mwezi wa Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siyam ashhurul hurum, ni kufunga hii miezi minne mitakatifu. Rawahu al-Imamu Muslim. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim, sahih. Ubora wa funga katika funga ambazo Muislamu atafunga baada ya funga ya Ramadhani ni kufunga katika miezi minne minini mitakatifu, na Rajab ni miongoni mwa miezi minne mitakatifu. Funga utakavyoweza, ukiweza siku 3, ukiweza siku 7, ukiweza mwezi mzima, waweza ukafunga mwezi wa Rajab. Bal hata siku moja ukafunga katika mwezi wa Rajab. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema inna fil jannati nahran, hakika katika pepo kuna mto, yuqalu laha Rajab, yuqalu lahu Rajab, mto mwenyewe unaitwa jina lake unaitwa Rajab. Katika pepo Mwenyezi Mungu ameuweka mto, mto huyu jina lake yuqalu lahu Rajab, unaitwa Rajab. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mauhu ashaddu bayadan min al-laban, maji ya mto huyu ni meupe zaidi kuliko maziwa. Wa ahla min al-asal, na ni matamu kuliko asali. Faman sama yawman min Rajab, atakayefunga siku moja katika mwezi wa Rajab, basi sakahu Allahu min dhalika an-nahar. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hao, huo ni mto wa watu special, wale watakaofunga mwezi wa Rajab, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye atawanywesha kutokamana na mto huo aliouandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu tumesema ni yule ambaye anajitambua wakati wake, thamani ya kujikurubisha kwa Mola wake. Kwa hiyo katika mwezi wa Rajab tusighafilike na kutekeleza kwa wingi sana ibada hii ya somo, hata kama ni siku moja, ili uende ukapate fadhila za kunywa katika mto aliouandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Katika mwezi wa Rajab tumeharamishiwa dhulma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Baada ya kuitaja miezi minne mitakatifu, Mwenyezi Mungu katika aya hii akasema dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndio miezi ambayo inazingatiwa katika dini hii ya Kiislamu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu katika hii miezi minne nafsi zenu. Dhulma imeharamishwa katika miezi minne hii, haifai dhulma. Na dhulma sio kuwa imeharamishwa katika hii miezi minne mitakatifu, miongoni mwao ni mwezi wa Rajab. La, dhulma ni haramu kila siku, ni haramu katika miezi yote, ni haramu mtu kudhulumu. Lakini ile dhulma inakuwa ni dhambi kubwa zaidi ukiifanya katika hii miezi minne mitakatifu, ambao mmojawapo ni mwezi wa Rajab. Dhambi zake zinakuwa ni kubwa. Yaqulu al-Imam at-Tabari katika kitabu chake, amenakili kauli ya Qatada, asema inna adh-dhulma fi ashhuri al-hurum a'zamu khati'atan wa wizra, kufanya dhulma ukamdhulumu mwenzako kwa haki yoyote itakayokuwa, basi dhambi yoyote itakayoifanya katika mwezi huu wa Rajab, a'zamu khati'atan wa wizra, asema ni madhambi yenyewe ni makubwa zaidi fima siwa, kuliko mtu kufanya madhambi katika miezi mingine. Ukifanya dhulma katika mwezi huu wa Rajab, basi dhulma ile inakuwa ni kubwa. Wadhalika shaa Allah, haya ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hufanya lile analolitaka. Angalia katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atuambia ya nisaa an-nabi man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyina yudha'afu laha, man ya'ti minkum bifahishatin mubayyina yudha'afu laha al'adhabu dha'ifayn.
Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwahutubia wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nisaa an-nabii, enyi wake wa Mtume. Wake wa Mtume tunajua ni bora, ni wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewapa daraja, ummahatul mu'minin, ni mama zetu sote. Khasaisi yao aliwahusisha nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anambia ya nisaa an-nabii, enyi wake za Mtume, man yati minkunna bifahishatin, atakayeleta, atakayefanya lolote chafu ovu, yudhaafu laha al'adhabu dhifain, adhabu yake itakuwa ni mara mbili kuliko mwanamke mwingine atakayefanya chafu lolote. Kwa nini? Dhalika sha Allah. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Haiwezekani dhambi utakayoifanya pale nje, madhambi yake au ukubwa wake au uovu wake ikawa ni sawa na dhambi ile ile ukaifanya ndani ya nini? Ya msikiti. Dhambi utakayoifanya ndani ya msikiti huu wa Baluchi utakuwa ni dhambi kubwa umeifanya ndani ya msikiti, lakini itakuwa ni kubwa zaidi ile dhambi ikiwa utaifanya ndani ya Masjidul Haram. La utaiba simu hapa katika msikiti, au uibe viatu hapa katika msikiti, au uibe chochote hapa katika msikiti, ni dhambi kubwa, lakini dhambi ile itakuwa ni kubwa zaidi lao utaifanya katika Masjidul Haram. Dhalika, hivyo ndivyo ilivyo. Kila mahali panapokuwa na sharafu zaidi, ukifanya dhambi basi ile dhambi inazidi kuwa ni mzito zaidi, na kila mahali panapokuwa na sharafu zaidi, ukifanya zuri, lile zuri linakuwa na nyongeza zaidi katika thawabu na malipo ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika mwezi huu wa Rajab, kwa kuwa ni mwezi mtakatifu, ukifanya ovu lolote kumwasi Mwenyezi Mungu, ujue dhambi zake ni zaidi, na ukifanya zuri lolote kumtii Mwenyezi Mungu, basi thawabu zake inakuwa ni maradufu zaidi. Mwenyezi Mungu ametukataza kudhulumiana. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu. Leo Waislamu dhulma si lolote si chochote, hatujali kwa dhulma, bali kuna na lugha pengine hata mtu huzitumia, kwa kuwa umemfanyia mwenzako maovu, nimempeleka shule, kwa kuwa umemdhulumu, kwa kuwa umemnyanyasa. Kuna lugha za kutumia za kujigamba, za kujiona, bwana nimemlaza, usicheze na mimi. Wewe umedhulumu, alafu wajisifu na ile dhulma uliodhulumu. Na dhulma zimegawanyika mara tatu. Kuna dhulmun la yughfar, wa dhulmun maghfur, wa dhulmun la yutrak. Kuna dhulma ambayo la yughfar, haisamehewi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa shirk, kimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhulma ya kumshirikisha Allah la yughfar, haisamehewi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasamehi dhulma ya kumshirikisha. Wa dhulmu maghfurun, na kuna dhulma ambao husamehewa mtu. Mtu wakati anapofanya dhulma, kuna dhulma ambao Mwenyezi Mungu anakusamehe. Wa hiya dhulmu la abdu li nafsihi, ni mtu kujidhulumu nafsi yake. Mfano, taraka sala, amefanya maasi, ameacha kuswali, hakufunga, ni maasi yale amefanya, umejidhulumu mwenyewe nafsi yako. Hii dhulma hii Mwenyezi Mungu yakusamehe. Wa dhulmu la yutrak, na kuna dhulma ambao haisamehewi, haiachwi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiachwi patupu mpaka dhulma hii uweze kuirekebisha inavyofaa kisheria. Nao ni dhulmu la abdu li abdi, ni mja kumdhulumu mja mwenzake. Ukimdhulumu mja mwenzako, dhulma hiyo haisamehewi kwa Mwenyezi Mungu mpaka wala haipotei mpaka wewe uende umtake ule mja mwenzako msamaha. Na hii ni dhulma kubwa ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza nao mno katika hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia, la tahasadu, Wala tabaghadhu wala tanajashu, almuslim akhul muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tusihusudiane, tusinajishie, tusifanye tanajush, wala tusifanyeje, tusighadhibikiane. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. La yakhdhuluhu, hufai kumtoa khidhlani mwenzako. Kwa hadithi ndefu mpaka mwisho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu almuslim ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irdhuhu, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni haram. Damuhu, damu ya mwenzako ni haram, hufai kumwaga damu ya mwenzako. Wa maluhu, hufai kudhulumu mali ya mwenzako. Wa irdhuhu, na cheo cha mwenzako. Hishma, ambayo leo hishma imekuwa si lolote chochote kwenye mitandao. Mtu atazua, atapanga, atasambaza, atatuma bila ya kujali kwamba hii ni hishma ya mwenzangu namvundia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.